Chagua Chama cha Mapinduzi. Mimi Katani ninayezungumza tangu miaka 5 ya Katani wa CCM. Leo mnaposimama Mdimba mkajivunia kuwa na high school, kutoka high school moja ya Tandahimba sekondari leo tukawa na high school 5, ni kazi iliyofanywa na Katani wa CCM. Kutoka vituo vya afya viwili mpaka vituo vya afya 7, na leo ukisoma ilani ya CCM tunakwenda kujenga vituo vingine vya afya 5, jumla tutakuwa na 12. Tumezungumza vizuri kwenye swala la mashule. Tunakwenda kujenga shule nyingine mpya 5. Tunakwenda kujenga shule za msingi mpya 12. Tunakwenda kujenga shule za awali 12. Hicho ndo Chama cha Mapinduzi, na wanafahamu hata nisingekuja kuomba kura Mdimba, Katani ndio mbunge wa jimbo la Tandahimba, wanalijua hilo. Sasa mbona nyie mnataka tochi yenye vigunzi vitatu mtoe beti gunzi moja? Mnataka tochi wake si wake? Leo ilani ya Chama cha Mapinduzi tunakwenda kujenga halmashauri mpya pale Tandahimba. Leo ilani ya CCM tunakwenda kujenga stendi mpya ya kisasa Tandahimba. Leo ilani ya CCM tunakwenda kujenga soko la kisasa Tandahimba. Nilipata kusikia hotuba moja ya mgombea wa chama cha ACT. Anasema Katani sasa hivi haizungumzii korosho, watu tunaibiwa. Aniambie kiongozi wa ACT aliowahi kusemea jambo la korosho likawa la kweli kama yupo. Hatazungumza. Katani anayemsema upinzani alikuwa na uwezo wa kusema korosho itakuwa bei fulani, na wa CCM mwaka jana alisema hivyo hivyo. Ukiwa kwenye mkutano Tandahimba niliwaambia korosho itaanzia bei gani. Mwambie wa ACT atabiri kama kiama chake akikufia hapo, kwa sababu hakuna wanachokijua. Na ndio maana wenye akili akina Zitto Kabwe walivyoona mziki wa Daktari Samia Suluhu Hassan, Nkubambwa Nchila apiti na Gombe Ubungi na Baba Levo Kigoma. Mbona mnapata shida, mnachangana changana hela tu na matoyo kwenda na nyanga. CCM oye! Leo kakangu Makuchu njoo. Ndugu zangu, mmemwona Makuchu? Kuna watu kwa fitina na unafiki wao na uzandiki wao wanakaa kuwachonganisheni. Katani hamtaki Makuchu, mimi namtaka diwani huyu Makuchu. Sisi wimbo wetu ni CCM, ndo tunakwenda na Makuchu hapa Mdimba. Niwaombeni sana, itakapofika tarehe 29 ya mwezi wa 10, tunahitaji tiki ngapi? Tunahitaji tiki ngapi? Tiki ya kwanza, tiki ya pili, tiki ya tatu. Asanteni sana na Mungu awabariki.